Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, tuendelee kujuzana stori zote ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Bana, tuliona namna ambavyo GIGY Money alienda kufunguliwa kesi pamoja na Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Zuchu. So aliweza kufika pale kituo cha Oysterbay na kesi ilifunguliwa pale, lakini baadaye tukaja tukusikia kwamba GIGY Money anahitajika atoe faini ya shilingi milioni 100 kwa kumchafua Diamond pamoja na Zuchu, ikiwa kama kuidhalilisha lebo ya WCB. So baada ya hilo kutokea, GIGY Money akaletewa taarifa ya kuhitajika kituo cha polisi na akaambiwa namna ambavyo kile ambacho amekifanya kuwadhalilisha wasanii wa lebo ya WCB na anahitajika atoe kiasi kikubwa cha pesa kama hiko ambacho kilitajwa milioni 100. Ni kitu ambacho kwa upande wake kilimshtua sana sana GIGY Money na hakutegemea pengine hiko ambacho kilitokea. Labda nikukumbushe tu, GIGY Money aliweza kuingia Insta Live na kuanza kumtolea maneno machafu CEO wa WCB Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake anafahamika kama Zuchu. Hatujui nini kati yao ambacho kilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na GIGY Money, lakini GIGY Money aliingia Insta Live then akaanza kutoa matusi na maneno machafu ambayo kikawaida sio jambo zuri. Unajua, watu wengi waliweza kurekodi video hiyo na kuanza kushare kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ikaweza kuwafikia uongozi wa WCB. Pia uongozi kama uongozi ukaamua kuchukua hatua za kwenda kumfungulia kesi, hatimaye GIGY Money kufikishwa sehemu husika na kuhitajika kutoa shilingi milioni 100. Sasa GIGY Money sasa hivi anajuta kwa kile ambacho amekifanya, ameanza kuomba msamaha na inavyosemekana ameanza kumpigia Zuchu, lakini Zuchu hajashika simu, na akampigia Diamond Platnumz, lakini pia wote hawajashika simu. Cha zaidi ni mwanasheria wa WCB amempigia GIGY Money na kumwambia kwamba kwa sasa hivi hana haja ya kumtafuta Diamond wala Zuchu. Kikubwa kinachotakiwa ni yeye kutoa kiasi hicho cha pesa ambacho anadaiwa atoe, ni shilingi milioni 100. Watu wamecomment vitu vingi sana na kusema kwamba kwa kile ambacho anakifanya au uwezo wa GIGY Money kwenye maisha ya kawaida tu, kutoa milioni 100 kwake ni kipengele kikubwa sana. Nini comment yako? So just comment hapo chini ya video hii hapa, like, comment, ukipenda pia share video hii, utakuwa umetisha sana. Kicha msingi usisahau kusubscribe, lakini usisahau kugusa hiyo alama ya kengele unaiona chini ya video hii. Itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.